The coming is state funeral. Green. Leo imetimia kwa macho yenu, Samia ameenda election peke yake. Kwa ujanja ujanja tu kufungia upinzani kesi kesi na nini na nini. Lakini ngoja niwaambie. Niwaambie. Si niwaambie? Nimesikia Samia akisema ile alikuwa anaongoza ilikuwa ya Magufuli anamalizia. Na akasema sasa mjiandae kwa yake 10. My friend, watch your screen. Because nilisema they may go to election as usual. Wakafanya fanya hivi, wakapita. But malaika number 6 ameenda huko.
Haya yanaogofya. Malaika mtoa roho yupo nchini Tanzania. Na kwa Samia Suluhu, ningependa ujue ya kwamba mtumishi huyu wa Mungu pia alitabiri kifo cha Raila Amolo Odinga. Wengi walimkejeli na wengi wakadhania ni mzaha, lakini ilikuja kutimia. So Samia Suluhu, tunaelewa ya kwamba umemwaga damu nyingi sana nchini Tanzania na Mungu amekasirika. Wacha tuendelee kumsikiza mtumishi wa Bwana.
I am just a messenger jamani. Sio mimi ninafanya. Niliona kwa TikTok mtu mwingine ameweka picha ya Raila na wameweka video yangu ya ile prophecy. Sasa kwa comment nikaona huyo anajiita Baba Raila hapo kwa TikTok. Sasa na yeye akacomment akasema, wazee huyu ndio alini sacrifice. Kwa hiyo mtafuteni. Na watu wakamjibu hapo kwa comment, wewe naye kwani ukufi? Unakuja unarudi kufanya nini kutusumbua hapa? No, I'm not the one. I'm just a messenger. I'm just a messenger. Ni mjumbe tu nawaambia. Na huwa hatutabiri kifo tu, hapana. Zile kifo tuna, unajua kuna watu wanakufa hata hawaweki kwa gazeti, hata kwa redio hawatangazwi, watu wa kawaida sana. Lakini hawa watu wakubwa watawala walipokufa walitangazwa hata kwa Biblia. Soma Biblia. Soma Biblia. Wafalme wote walipokufa imeandikwa kwa Biblia. Imeandikwa. Na manabii pia wakatumwa kwa baadhi ya hao wafalme kuwaambia mnakufa, jiandaeni. Na nimesikia pastor mwingine anasema, unajua kila mtu atakufa. We kufa. Mimi sijamaanisha ukufi. Lakini unajua mapasta na wao lazima wajitokeze ili kulinda washirika wao. Wasifuate manabii. Lakini unawalinda bure, maana kinachokuja ni somba somba. Yeah. Waswahili wanasema mwamba ngozi hufuta upande wake. So utakuta kuna mapasta wanasema tunakataa hiyo prophecy kwa jina la Yesu. Watch your screen. We are just messengers. Sisi hatuna, tunamhubiri Yesu. Yeah, tunamhubiri Yesu. Mtu aache kuangalia hiyo clip tu, aangalie kwa YouTube. Aangalie vile tunahubiri Injili. Aangalie vile watu wanapona. Aangalie vile watu wanainuliwa. Yes. That is not the business. Lakini kama tumeoneshwa, tuwaambie, tunawaambia. Tunawaambia. Hallelujah. Yes. So saizi kuna kesi najua inakuja Tanzania ya hii inaitwa nini hii mahakama? The Hague, eh? Inaitwa ICC ama KICC? Hiyo. That thing, eh? And kwa sababu sasa hivi jana tu na leo na kuendelea ni watu wengi sana wameuawa.
Wengi sana wameuawa. Na hiyo hamwezi oneshwa, lakini mimi kama prophet nikiwa hapa Kenya, with the sharp eye naangalia, naona vile watu wanatupwa, wengine wanatupwa baharini. Mtaona watu wakiongea kwa media, familia za watu ambao wanasema tangu uchaguzi hatujai muona fulani, tangu uchaguzi hatujai muona fulani, hatujai muona fulani. Na nilisema kwamba Samia Suluhu asijivune kutuambia nchi iliyobaki na amani duniani ni Tanzania. Sasa hiyo imebrekiwa jana. Nikasema ukiona mwenzako ananyolewa na yako chako cha kwako tia maji, because you are the next. Ukiona mwenzako ananyolewa basi na cha kwako tia maji. Na cha kwako tia maji, because you are the next. Praise the name of the Lord. Yes. So we preach the gospel. Tunahubiri, mimi nahubiri injili. Lakini najua mapasta lazima watokee ili kudefend kondoo zao na washirika na kudefend sadaka, of which I have no any problem with that one. Ni kitu tunaelewa. So ukiona pastor anaongea huko, ana defend himaya yake. Himaya yake. We have nothing to defend. This is the work of the Lord. Yes. It's not our properties.
Mtumishi wa Mungu ameshazungumza na tunataka kuona kwa nini mambo haya yatatokea kwa 100%. Jambo la kwanza ni wacha tuende kwa kitabu cha Methali, na Mungu anasema hivi: ondoa waovu nacho kiti cha ufalme kitaimarishwa kupitia kwa haki. Na tumeona jinsi Mfalme Samia Suluhu anavyotekeleza maovu nchini Tanzania. Na tukizidi pia kwa Methali 29 ukurasa wa pili inasema hivi: wenye haki wakiwa na amri watu hufurahia, bali muovu atawalapo watu huugua. Tunaona jinsi watu wengi wanaendelea kufariki na kupoteza maisha. Hii inaonesha uovu alionayo Samia Suluhu. Na tukisonga mbele tunataka kuona sifa mbaya za Samia Suluhu. Sifa hizi ni za kuonesha kuwa yeye ni kiongozi mbaya. Sifa ya kwanza ni ubinafsi. Samia Suluhu hufikiria manufaa yake mwenyewe badala ya masilahi ya wengi. Tunaona wengi wamepoteza maisha na yeye bado ameendelea kushikilia kiti hicho na kusimama kama rais. Jambo la pili ni ufisadi. Samia Suluhu anawaeka marafiki zake kwa idara mbalimbali na kwa kandarasi mbalimbali ili waweze kunufaika, na hufikiria manufaa yake mwenyewe badala ya masilahi ya wengi. Tatu ni kukosa mwelekeo. Samia Suluhu hana mwelekeo, hajui la kulifanya, hana malengo wazi au mpango wa kufanya mabadiliko. Na tukiendelea mbele kuna jambo hili la nne, kunyimwa haki ama ubaguzi. Hupendelea watu wachache na kuwanyima wengine fursa. Tumeona haya ikifanyika sana sana kupitia Tundu Lissu. Tundu Lissu ndio alikuwa mgombea ambaye angempatia kijasho Samia Suluhu, lakini Samia Suluhu aliamua kuhakikisha ya kwamba hampi haki ya kugombea. Jambo lingine ni Samia Suluhu kutokuwa na ujasiri. Hana uwezo wa kusimama imara kwenye maamuzi magumu. Kama tumeona Tanzania ikichomeka, hakuzungumza kwa haraka ili ahakikishe ya kwamba maafa hayataendelea. Na tukiendelea mbele, tumeona kuwa Samia Suluhu pia Hana mawazo ya wazi, anabadilisha msimamo mara kwa mara bila sababu. Na jambo la mwisho ni ukaidi na majivuno. Samia Suluhu hasikii maoni ya wengi na anajiona mkuu zaidi. Mambo haya yote yamemkasirisha Mwenyezi Mungu, na Mola ako tayari kutoa adhabu kali sana kwa Samia Suluhu. Na tuendelee kuiombea Tanzania. Na mimi kile ninachojua, mchungaji huyu wa Mungu alitabiri vifo za watu wengi na zikatokea. Jinsi Samia Suluhu ameamua kumwaga damu ya Watanzania, chuma yake kiko motoni, na tutaendelea kuona zaidi jinsi mambo yanavyojiri. Na asanteni sana, na ukiwa mgeni kwenye channel hii, naomba ya kwamba uchukue dakika yako ili uweze kubonyeza kidude cha subscription, na pia kama ungeweza like, share, ndio video hii iweze kusambaa dunia mzima. Asanteni sana, bye bye.